Aliyekuwa mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kwale, Zainab Chidzuga, ameaga dunia. Marehemu Chidzuga alifariki hii leo katika hospitali ya Reliance hapa jijini Nairobi, ambapo alikuwa amelazwa kwa wiki mbili. Kwa mujibu wa familia yake, kifo chake kimesababishwa na changamoto za afya kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Ni picha zitakazosalia kuwa kumbukumbu ya maisha ya Zainab Chidzuga ambaye alijulikana kuwa mtetezi wa haki za wanawake. Ugonjwa wa COVID-19 ukisemekana kukatiza maisha yake akiwa na umri wa miaka 65. Kwa wiki mbili mwenda zake alikuwa amelazwa katika hospitali ya Reliance iliyoko mtaa wa South C hapa jijini Nairobi.
Tumepoteza mama mshupavu. Nimepata habari hizi na mshtuko. Hata jana kuko tuwasiliana kuko mtoto wake aliniambia kuwa na nafuu, yuanza kupata nafuu hospitalini. Lakini hivyo hivyo twamshukuru Mungu, ni kazi ya Mungu na watu wasema haina makosa.
Alikuwa ni mtetezi wa kina mama, alikuwa ni mtetezi wa watoto, alikuwa ni mtetezi wa vijana, na mimi binafsi nimefanya naye kazi kwa ile bunge lililopita, na alikuwa ni mama mkakamavu.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Rais Uhuru Kenyatta alisema mchango wake marehemu katika masuala ya kutetea haki za wanawake utaendelea kuchangia mazungumzo yanayohusu masuala ya jinsia hapa nchini.
Mama alikuwa mtu mwenye bidii sana, mama ambaye alikuwa hachoki wakati ikiwa ni maswala ya watu wake. Nakumbuka hasa wakati tulikuwa na ukame, wakati tukiwa bunge la 11, mama alikuwa mbali ya kwenda kwa wizara, alikuwa akibisha kila mlango kuhakikisha amepelekea watu wa Kwale, Kilifi na kwengine pia chakula, kwa sababu akiomba alikuwa anaomba cha watu ambao wanahangaishwa na ukame kule pwani. Kwa hivyo tutamkosa sana.
Marehemu Chidzuga alihudumu kama mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kwale kati ya mwaka 2013 na 17, nafasi ambayo alipata kupitia tiketi ya ODM. Hapo awali alikuwa afisa katika muungano wa maendeleo ya wanawake.
Tuna wakati mgumu katika hili janga la korona. Ninge pia nitoe tahadhari kwamba huu ugonjwa upo, na hata tukiomboleza na hata kesho tukifanya mazishi tutambue kwamba ugonjwa upo na tuweze kujikinga vile vilivyo kulingana na taratibu za Wizara ya Afya.
Mwili wake marehemu Zainab Chidzuga utasafirishwa hadi Golini huko Matuga, kaunti ya Kwale siku ya Ijumaa ambapo atazikwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.